Sasa kitu kimeletea shida hii serikali. Kwanza napenda nisema kwanza mimi I'm the happiest politician and I'm a big supporter of the Gen Zs kwa sababu hawa ndio dawa ya utapeli wa hii serikali yetu. Watu wengi wanasema wewe ulikuwa na rais juzi, huyu rais ni mtu yako. Yes, rais ni mtu yangu, ni mtu yetu, lakini kuna history mimi ya uongozi yangu huwa nasimama na wananchi. Hata hao marafiki zangu sahii wakianza kupiga wananchi watabaki peke yao, nitaanza kuwalima. Tumeona tukikampeni pamoja tukiwa Ukambani na rais, ndio mimi nikuje sasa kwa serikali na sitaki kupoliticize. Niko na personal differences zangu mimi mwenyewe kama Sonko kwa ile mambo ambayo ilifanyika. Hii mambo ya Gen Z was a time bomb in waiting, sababu ya utapeli ya uongo, kudanganya watu. Mimi tulikaa chini na Rais Ruto, kina Kindiki, ule Kaire Chama anaitwa Mwaura, tukafanya mkataba. Nikamwambia wewe wacha Kalonzo, njoo tufanye serikali because wewe umepoteza, Kalonzo amepoteza, amekosa deputy president, wewe umekosa Mombasa. Tukafanya mkataba vizuri, media mkaitwa, nikaambiwa ambassadors 8 Sonko utapewa watu yako, nikaambiwa parastatal nitapewa 6, nitapewa ma PS watatu. Baada waapishwe, hakuna kitu niliona, ni utapeli tu mtupu, conman. Hata wakati wa Uhuru kulikuwa na afadhali, tulikuwa tuna access State House, tunaingia ndani, tunapiga matoti, tunapiga mastori, eh. But sasa hao watu waliingia kina Faruku, utafikiri wao ndio wamechaguliwa kama rais. Matapeli ndio wamezungusha Rais Ruto. Na hawa ndio advisors, especially the economic advisors, ndio walimislead rais kuleta harsh taxes kwa wananchi. Na nyinyi media mlikuwa, mimi huwa sida, watu wanasema sijui sasa nimeona Gen Z na pretend. Hapana, tulikuwa na nyinyi Mbooni na huyu mheshimiwa senator hapa na deputy governor pale na governor wa Bungoma na governor wa Makueni County kama 1.5 months ago, wakati kuna proposals za finance bill zinaletwa, na nikasema zile taxes serikali zinaenda kuletea wananchi si za sawa. Huwezi compare Kenya na nchi za Ulaya, kwa sababu naona watu wa serikali wakisema France waliimpose tax juu ya 22% na watu wanalipa, but Ulaya mtu akiwa mgonjwa serikali inamkujia kwa nyumba, inampeleka Aga Khan Hospital, inamlipia bill. Kwa hivyo nilisema hatuwezi kujicompare sisi kama nchi na France ama na hizo nchi za Ulaya. Hiyo ilikuwa ni utapeli wa hali ya juu.
Ni kitu mbaya sana. Calling the KDF wakuje kwa barabara kupiga vijana wetu, watoto wetu. KDF kazi yake ni kulinda mipaka ya Kenya na usalama wa nchi from external aggression. Sasa ukiita KDF wakuja wapigana na vijana ambao wamebeba matawi, what are you telling them to come and do? Na mimi niseme, I don't want to politicize this thing, lakini niseme mimi naamini ya kwamba kama General Ogolla angekuwa the chief of general staff leo, kama angekuwa uhai leo, angekubali upuzi kama hii.
Mimi nataka kuunga mkono vijana ile kazi wamefanyia Kenya hivi majuzi. Sisi kama wapinzani wa Azimio tulijaribu kuambia Zakayo ashuke kwa ile muti, lakini akatuchenga na vijana wakakuja wakatingiza ile muti mpaka Zakayo akaogopa. Kwa hivyo nataka kuunga mkono vijana, mujikase. It is not over. It is not over until Zakayo leaves State House.
The military to kids, to children. It is uncalled for. That is very, very wrong. I don't know who is misleading the government. That one is uncalled for. It is very wrong. You don't unleash military to kids. Yeah, hii ni watoto wadogo, Gen Zs. That is very, very wrong. I think hiyo kitu ikuwa rescinded.
Thank you.
And kama they are to use force, let them import rubber bullets. Yes.